Kwa kwanza tukishawatangazia, kwa maana tumepuliza kipenga, basi utakwenda kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya. Hapa nikizungumzia wabunge na wawakilishi. Kwa wabunge upande huu wa bara na Zanzibar, utakwenda kwenye ofisi ya wilaya kupata fomu. Utapata fomu na muda utakapofika tutawapatia utaratibu. Utapata fomu na baada ya kupata fomu utakwenda utaijaza na utairejesha ndani ya muda ambao umeainishwa. Utakapoirejesha fomu, muwe mmekuwa mlichukua fomu watu watatu, wanne, watano, 10, 15, 20. Na unajua kipindi hiki watu wengi wameongezeka na wanakipenda sana Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya uimara wake katika kusimamia maadili na haki ndani ya chama chetu. Mtarejesha fomu. Mkisharejesha fomu, vitaanza kuketi vikao vya kujadili majina na kutoa mapendekezo. Upande wa Zanzibar, kwa maana ya uwakilishi, itaketi kamati ya siasa ya halmashauri kuu pale kwenye ngazi ya jimbo. Wataketi, watajadili majina na kuweka mapendekezo. Huyu ni mwana CCM mzuri, anafaa kuwa kiongozi, alama B, na kwa namna hiyo na kwa namna hiyo. Ama huyu mtu ana tabia ya ulevi, natoa mfano, kwa kweli atakiaibisha chama na alama zako unapewa. Mchakato huu utaanza kwenye jimboni kule Zanzibar kwa uwakilishi, halafu kwa ubunge utaanza katika ngazi ya wilaya, kamati ya siasa. Kamati ya siasa ya wilaya itajadili na kutoa mapendekezo. Tutakwenda kamati ya siasa ya mkoa itajadili na kutoa mapendekezo. Itakwenda kwenye secretariat ya halmashauri kuu ya taifa itajadili na kutoa mapendekezo. Kisha itakwenda kwenye kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa itajadili na kisha kuteua majina matatu, ambayo majina hayo yatakuwa ni siri kubwa, yatafungwa na kuwekwa muhuri wa moto. Kisha majina yale matatu yatarejeshwa kwenye mkutano wa jimbo, kwa maana ya wabunge na wawakilishi. Katika mikutano ya jimbo, nataka ifahamu, mikutano ya jimbo ya Chama cha Mapinduzi ina wanachama, viongozi, wajumbe wa mkutano wa jimbo ambao wanatoka kati ya 800 mpaka 1000. Kwa katika mkutano wa watu 800 mpaka 1000, pale bahasha ile itakuja itafunguliwa, ambapo kwa mara ya kwanza majina matatu yaliyopata uteuzi kutoka kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, baada ya kuwa tumejiridhisha pasina shaka kwamba watu hawa uadilifu wao na umadhubuti wao hauna tashwishwi, na kwamba hawa ndio Watanzania wangependa kuwaona kama wawakilishi wao katika eneo husika. Pale zitapigwa kura. Kura zitapigwa na wajumbe wale wanaofika 1000. Kisha tutajua kura aliyetangulia kapata ngapi, aliyefuata kapata ngapi, aliyefuata kapata ngapi. Baada ya kujua, mchakato ule utatengenezewa muhtasari. Sisi chama chetu si kama vyama vingine vile mpeche mpeche, sisi tutatengeneza muhtasari na kila idadi ya kura. Ukishakamilisha itafungwa ile, kisha utaanza mchakato wa pili. Taarifa zile zitakuja kwenye makao makuu ya CCM, lakini utaanza mchakato wa pili wa kuwajadili kwa mara ya pili wale watu watatu. Kwa hiyo kamati ya siasa ya jimbo kule Zanzibar na kamati ya siasa ya wilaya kwa maana ya wabunge na kamati ya siasa ya wilaya kwa maana ya wabunge huku bara zitaketi na kujadili majina yale matatu na kuweka mapendekezo kwa awamu ya pili. Kisha kamati ya siasa ya mkoa itajadili na kuweka mapendekezo. Kisha kamati ukitoka kamati ya siasa ya mkoa unakwenda halmashauri kuu, secretariat ya halmashauri kuu ya taifa. Secretariat ya halmashauri kuu ya taifa itajadili na kuweka mapendekezo. Kisha itakwenda kamati kuu. Kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa itajadili na kuweka mapendekezo. Kisha tutakwenda kwenye halmashauri kuu ya taifa, ambayo kikao hiki cha halmashauri kuu ya taifa chini ya mwenyekiti ndugu John Pombe Joseph Magufuli ndiyo itafanya uteuzi wa jina moja ambalo huyo mwana CCM mtu bingwa na hodari atakuwa ameteuliwa kupeperusha bendera kwa tiketi ya chama chetu cha Mapinduzi, na ni jina hilo sasa kwa mbwembwe na nderemo tutalipeleka katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa huo ndio mchakato wetu ambavyo Utakuwa. Lakini ule mchakato wa mwanzo tulikuwa tunatumia kadi zetu zile ambazo ni za kitabu, na ilionekana watu wabaya na hasa watu kutoka vyama vya upinzani mara nyingi wanazichapa hizi kadi, na tunawatafuta sana watu wa namna hii. Kipindi hiki tumeweka utaratibu wa tofauti. Tayari umeweka utaratibu wa kielektroniki na vitambulisho ambavyo ni smart card, yani vitambulisho ambavyo nasema smart, nasema ni vitambulisho janja. Yani mjumbe atakayekuwa anaingia kwenye kikao pale anatoa kitambulisho chake, tunakuwa tuna kingamuzi kanapiga tu, unajua huyu ni mjumbe wa kikao, unaingia ndani. Kwa mtu atakayekuja pale mamluki, ni vizuri tukawajulisha hamtakiwi kuja kwa sababu mtaumbuka. Kipindi hiki, zama hizi, tunataka haki kwa kweli itamalaki. Kwa maana hiyo, ningependa kabla sijahama kwenda eneo jingine niseme ya kwamba utambulisho huu utafanyika kwa vikao vile vyote, jimbo, wilaya, kwa sababu ni mikutano itaketi pale, lakini pia katika mkutano mkuu wa taifa wa chama chetu cha Mapinduzi, na utaratibu unakwenda vizuri mpaka sasa hivi. Na nipende tu kuwajulisha ya kwamba siku ya jana mwenyekiti wa CCM ndugu John Pombe Joseph Magufuli alifanya ukaguzi wa ukumbi wetu wa mikutano wa Jakaya Kikwete Convention Center pale Dodoma. Ukumbi ule sasa ni wa kiwango cha kimataifa kama tunavyosema, Jakaya Kikwete Convention Center pale Dodoma umekuwa mzuri sana. Wajumbe wa mkutano mkuu watafika 2000 pamoja na wageni wao. Tuna kumbi ndogo ndogo za kisasa kabisa ambazo mpaka itakapofika tarehe 15 ya mwezi huu, kwa maana ya siku kama 10 na kitu hivi kutoka leo, kumbi hizi zitakuwa zimekamilika kwa ajili ya kuwapokea viongozi wetu, wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu na viongozi na wengine ambao watakuwa wamealikwa wakiwemo watendaji upande wa serikali, ofisi ya msajili na vyama ambavyo tutavialika kuja kujifunza demokrasia iliyokomaa ya chama chetu cha Mapinduzi. Ndugu wanahabari na wana CCM ambao mnafuatilia, chama kingependa kusisitiza sana umuhimu wa nidhamu ya chama na usimamiaji wa maadili katika kipindi hiki tunachokwenda kwenye uchaguzi. Inaeleweka na inafahamika bayana ya kwamba tunaposimamia haki ipasavyo na kusimamia maadili hasa ya viongozi kipindi cha uchaguzi, tunaweza kupata wagombea ambao wanatokana na matakwa ya wana CCM na umma wa Tanzania na kukiacha chama chetu kikiwa kimoja, kwa sababu kwenye CCM tunasema umoja wetu ndio ushindi wetu. Hivyo basi napenda nisisitize katika eneo hili ya kwamba chama kiko makini mno. Chama kiko makini mno. Kiko makini mno. Chama kiko makini mno kwenye kusimamia maadili, na ningependa kuwapitisha katika mambo machache na kwa haraka. Katiba ya CCM inaeleza kuhusu sifa za kiongozi wa CCM. Ibara ya 17, pamoja na kutimiza masharti ya wanachama kama yalivyoelezwa katika katiba, kiongozi sharti pia awe na sifa zifuatazo. Moja, awe ni mtu aliyetosheka na asiwe mtu aliyetawaliwa na tamaa. Tamaa msingi wake ubinafsi, na tunataka katika uchaguzi huu tuondokane na aina hii ya viongozi wa binafsi wanaotaka kukitumia chama chetu kujineemesha wao. Zama hizo zimekwisha. Mbili, awe ni mtu anayependa kueneza matunda ya uhuru kwa wananchi wote kwa ajili ya manufaa yao na maendeleo ya taifa kwa jumla. Ile ya tatu ni ya kawaida, uwe na sifa kama ambavyo katiba hii inasema. Lakini kubwa kuliko, kila mwana CCM huwa anaapa kwa Mungu wake kabla ya kuwa mwana CCM. Na nitasoma ahadi moja ya mwana CCM ambayo mwana CCM yoyote na kiongozi anayeomba dhamana kwa unyenyekevu ya kugombea huwa lazima aape kwa Mungu wake. Ahadi ya nne ya mwanachama: rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala kutoa rushwa. Rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala kutoa rushwa. Hii itoshe kufahamu ya kwamba kwenye uchaguzi huu rushwa haina nafasi, na kauli imekwisha kutolewa. Chama kiko imara kwenye kusimamia maadili, ikiwemo kuwatafuta, kuwasaka kokote waliko wanaotumia rushwa kuutafuta uongozi kipindi hiki, kwa sababu watu wa namna hii hawana nafasi kwenye chama chetu. Kauli ya chama imekwisha kutolewa mara kadhaa. Iwapo katika mkoa au wilaya katika nchi yetu bara na Zanzibar, ambako chama kitabaini baadhi ya viongozi walijihusisha na tabia na mienendo na vitendo vya rushwa, tukawabaini na tutawanyima uongozi. Halafu taasisi zetu za TAKUKURU na ZAECA wasiwe wameng'amua hilo, chama hakitaona ajizi kuelekeza serikali ya kwamba maafisa waliopewa dhamana katika maeneo hayo hawatoshi. Kwa tutoe rai, sisi Chama cha Mapinduzi, wala rushwa na watoa rushwa hatuwapendi, hatuwataki.